Amapiano, amapiano, indo ya bongo piano, cheza nami, cheza nami na Asake wa Bongo. Amapiano, piano, piano, indo ya bongo piano, dansi nami, dansi nami na Asake wa Bongo. Amapiano.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, once again tupo na mmoja kati ya watu ambao nilikuwa natamani niwafahamu kwa kitambo kirefu, Asake wa Bongo, kama unavyoweza kumuona mbele yako hapo kwenye mdomo na meno fulani hivi kama nang'ang'aa. Ukiona tunajua kwamba ni mtu fulani ambaye pesa imetumika hivi. Mmoja kati ya watu ambao nina mengi sana ya kuwauliza, hatimaye leo nimekutana nao. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kaa blaza ya, kama kawaida mambo yanaenda, tunashukuru Mungu, sinajua.
Mambo yanakwenda? Kwa haraka haraka hivi nikijaribu kukutazama the way ulivyovaa, kiasi gani unahisi imegharimu?
Da blaza, hapa kwa kadiria hapa da kama 800,000 hivi.
Kama 800,000.
Kama 800,000 hivi.
Sawa, tuanze kwenye miwani. Miwani shilingi ngapi?
Ya hapa miwani 20,000 hapa.
Miwani 20,000. Nywele kawaida unatengeneza kwa kiasi gani cha pesa?
Da, kwa sababu kwa wiki naenda kulipia nywele kama mara tatu mara nne, kama almost 400,000 hivi inaweza ikafika.
400,000. 400,000 na miwani 20,000, 420,000.
Ya.
Tunakuja kwenye meno.
Meno haya bwana, sometime naenda kwa sonara alafu nayo tofauti tofauti. Unakuta labda kwenda kusafisha, kufanya hivi kwa sonara, labda kulipia lipia. Da, kama 200,000 na kwenda hivi.
420,000, 200,000, 620,000.
Ya.
Twende shingoni hapo vitu fulani hivi kama vina shine shine.
Kama 150 200 naenda.
150, 200. Kikoti fulani hivi kimemwaga mwaga kama ukindu si ukindu, sio hivi nini hivyo.
Kikoti fulani yani kama hii designer unajua? Ya, vitu vya kiasake hivi si unaona? Ya, designer yangu ndo ame design kaniletea ni vae. Ya.
Hapa kati hapa kuna fuvu fulani hivi.
Umkanda dimi kato si unajua? Ya, Mbagala pale Mnyamwezi si unajua ndo kanivalisha. Ya. Ya, kanivalisha ila sijajua bei gani, ila ni bei kubwa. Ya.
Mwana nani anaitwa wewe?
Dimi Kato.
Dimi Kato.
Ya, mzee wa minyato ana hatari huyo, si unajua ndo haya mambo kama haya.
Hapa chini hapa ile dude ile nene nene hivi.
Ijinzi. Blaza kama 100 na kitu si unajua.
100 na kitu. Buyu chini kabisa huko.
Huo mjomba ndo hatari, si unajua bei kubwa yani wewe mwenyewe unajua yani.
Kama ngapi hivi?
Hii bana Dimikato ndo kanipa nivae. Kwa hiyo yeye ndo anajua bei, si unajua. Ya.
Kwa hiyo kwa haraka haraka mwilini una kama 800,000.
Kama 800,000 na kwenda kwenda Vicent hivi. Ya.
Sasa mathalan kama kuna mwanamke ambaye anatamani kuishi na Asake wa Bongo, unahisi atakuweza kwa gharama hizo?
Ya. Ya, si unajua hapa mjini. Ya, mabosi wapo, watoto wazuri wapo, si unajua. Tunaishi nao tu. Tunaishi nao.
Kwa siku unapokea simu ngapi za bebes, DM nini, message hapa na pale kama ngapi?
Mabebi, mabebi. Mabebi kibao, si unajua DM kibao yani. So WhatsApp, so Instagram, so TikTok, wewe wana DM kibao yani da hazihesabiki mjomba. Hazihesabiki.
Kuna star yote ambaye amesha kurequest kwako, bwana Asake, nini nimeelewa mzigo huu natamani kuishi na wewe?
Ya, na mtaja mmoja Gigy Money.
Gigy Money?
Gigy Money.
Au tupange bwana.
So uongo.
Gigi huyu huyu?
Gigy Money huyo huyo. Ya.
Ilikuwaje au alisemaje?
Ndio hivyo kapuni, ananitaka yule. Anataka niishi naye, si unajua.
Unahisi Gigy Money utamweza?
Yeye ndo ananitaka, kwa nini simweze? Mimi unavyoniona brother na mshindo wa Gigy Money? Wewe kidali kama hiki rafiki yangu. Asake wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo na mshindwaje Gigy Money? Brother. Tunaheshimu, tunajua Gigy Money ana brand yake, ila Asake wa Bongo tunajua so mbele tu mpaka Bongo na so Bongo mpaka mbele. Mimi star ko na mshindwaje?
Bwana, juzi palikuwa panatokea jambo fulani hivi, tunafahamu kwamba Asake wa Bongo watu wanajaribu kumfananisha na Diamond Platnumz the way inavyoonekana, labda kwa sababu Diamond naye anafananishwa na Asake mwenyewe. Kwa hiyo kuna Asake original, kuna Asake wa Bongo na Diamond Platnumz. Nakuuliza hili kwa sababu kwamba wewe huwa na watu wanakulinganisha wewe na Diamond. Diamond jana aliweza kualikwa Ikulu na Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President, akiwa na yeye Harmonize, wasanii wengi wengi. Binafsi kwanza ile picha ambayo Harmonize amepiga na Diamond Platnumz, wewe kama wewe Asake wa Bongo, mmoja kati ya watu ambao wanafananisha na Diamond, wewe umeiona ama hujaiona?
Ya kwanza hapo blaza, mi kufananishwa na Diamond hiyo noma ujue. Blaza, Diamond Ni blaza ambaye naheshimu mimi mwenyewe, au sio? Na kuna vitu ananishauri. Kwa heshima yake kwanza ni mkubwa kwangu, kwa nampa heshima yake kwanza, au sio? Alafu jambo lingine la Diamond kuhusu mambo ya Ikulu, da nimefurahia sana ile mambo ya mkono na Harmonize hivi. Kiupande wangu nimefurahia toka moyoni, si unajua. Ya wale ni my brother tunawaangalia, kwa hiyo ni kitu kizuri kuungana. Tunaona kabisa mziki wetu unaenda mbali ya si unajua nimefurahia kwa sababu wakija mfano na ngoma lao kama mfano ile nini kwa Ngwaru ile ilienda sana, ujue litikisa show kibao. Kwa hiyo kitu kizuri hata wakiingia wakifanya ngoma ya jambo inakuwa kubwa, show zinakuwa kibao, yani na almost miaka hata 5 6 imepita, yani ilikuwa hawajai hata kukutanisha mikono. Kwa hiyo jambo la heri.
Lakini wewe kama mmoja kati ya wadau kwenye muziki wa Bongo Flava unahisi muziki wetu utakuwaje? Tumezoea kwamba Diamond anaimba nyimbo kumsema Harmonize, Harmonize anaimba kumsema Diamond, kama kuna hali fulani ya ukinzani ama kuvutana hivi. Unahisi kwa hiki ambacho kimetokea muziki unakwenda ama muziki unarudi ama unaendelea kustaki pale ulipo?
Mziki unaenda na kitu kizuri, tusikalili kila siku, yani kwamba kila siku nakula tu maharage, hapana. Sometimes tumbo linataka tule nyama, tule tubadilishe badilishe mboga. Kwa hiyo ili jambo zuri na mziki unaenda. Si tunaona Nigeria ya Burna Boy Asake wana mechi, Wizkid Asake wana mechi, labda Davido Wizkid wana mechi. Tunamuona Rema, tunamuona Asake, tunamuona Burna Boy, tunamuona labda Wizkid wanapiga show hadi tu arena wanajaza kwa sababu ya umoja, wanashikamana na wanaenda. Kwa hiyo Harmonize, Alikiba, Diamond, sijui yani tubebane tuondoke.
Kwa hiyo
Mziki wetu unakuwa mkubwa.
unahisi ndio muda sasa wa wasanii wa kibongo kuungana?
Yani inabidi tuwapiku Nigeria, ni kwamba ile tuungane twende tukapige mashow mbele huko. Ya
Umeshawahi kuimagine collab kati ya Harmonize na Diamond itakuwaje?
da hii itakuwa kubwa zaidi ya ile au zaidi ya zile. Kwa sababu hii kwanza ilikuwa na bifu, au sio? Itakuwa kubwa. Yaani kwanza itaingiza hela nyingi na soko letu la mziki litakuwa zaidi.
Lakini kuna watu kama hawajapenda hivi, wanasema bwana, imekuwaje, kwa nini inakuwa hivi? Kufika hatua nimeona Mange Kimambi anaposti kwamba nyinyi mmepatana, mmetuzingatia sisi wa Mbeya, sisi watu ambao tunapenda kila siku chokochoko, mnahisi vipi sisi tutaishi vipi? Wewe kama wewe, kauli kama hii ya Mange Kimambi uwe inakugusa kiasi gani?
Ya huyo atakuwa anaongea matatizo yake binafsi. Yaani kwamba labda anachuki na Harmonize au anachuki labda na Diamond, anaona labda atopiga hela, hapana. Yaani kwamba kama imetokea hivyo mambo ya umbea wataposti vilivyopo kwa muda huu na vitaenda tu. Kikubwa Mungu tu, si unajua tusikalili. Vinaenda, sio kila siku mabaya na mazuri pia.
Juma Lokole naye hataki.
Huyu atakuwa na matatizo yake binafsi. Ya, ila wengi wamepokea, kwa nini wewe ukatai?
Lakini umeiona ile Juma Lokole kakataa.
Ya, siwezi kumpinga, hayo ni mawazo yake na mtazamo wake. Ila siwezi kumpinga, ila ni yeye.
Wewe umefurahi kabisa yani.
Mimi nimefurahi toka moyoni. Si unaona ninavyocheka? Wanapenda nikicheka. Ya.
Lakini pale ambapo wanakufananisha wewe na Diamond, umeshawahi kukutana na Diamond kweli?
Diamond nimekutana naye, my G, my brother, my family. Simba Dangote, Chibu, Noma, nimekutana naye.
Wewe mnaongea nini?
Ameshauri vitu fulani, nikaze mdogo wake. Ya, akanyosha vitu vingine suni vinakuja. Ya.
Kuna muziki, kuna wewe, kuna chochote ambacho unakifanya?
Vitaonekana. Mimi nafanya ngoma, naimba mziki, ya outfit, designer, ya kama hivyo.
Wewe unaimba?
Naimba na ngoma zangu nimetoa hapa kati. Kuna ngoma moja inaitwa Bora Bora, nimefanya na producer wangu anaitwa Ima Flavor. Alafu lingine hilo baba, YouTube noma inaitwa Mapiano, hii ndio ya Bongo Piano. Hadi Simba Dangote ananjua, wewe nani hujanjua? Uo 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 uongo uo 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 uongo. Chizo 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 unaleta uchizo chizo, Babu Tale ananijua, Kubwa Fela ananijua, Master wananijua, wewe nani hujanitambua? Ona mademu wanaomba foto wengi paka na watu. Oya Asake wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo. Ya.
Bwana, nakubali kwa career yako ya muziki ambao unaofanya wewe binafsi, changamoto gani ambazo unapitia?
Changamoto nyingi. Da, matusi mtandaoni, watu wanakutukana, si unajua changamoto kubwa, ila kwa mimi na watu wangu wa karibu wamenishauri, yani usiwe na moyo ule mwepesi. Ya, uwe na moyo wa kistaa.
Yani moyo wa kuvumilia. Kwa hiyo kikubwa nishagundua, yani wale wanaotukana ujue ndo wananipa moyo, ndo kwanza wanakuwa marafiki zangu. Changamoto nyingine bwana, sometime mtaani si unajua noma, kila mtu Asake Asake. Kwa changamoto kubwa si unajua ya changamoto kubwa sana.
Changamoto hiyo kila mtu Asake Asake, ama changamoto ipo wapi?
Yani changamoto kuonekana onekana, yani ukionekana tu Asake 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 mtaani, si unajua ya Asake star ujue sasa hivi Tanzania nzima na East Afrika Mashariki, yani dunia, so mbele so bongo, yani mpaka vijijini, si unajua tunajulikana. Kwa changamoto au sio? Ya.
Kama kuna mtu yeyote ambaye labda anataka atie pesa kwa Asake kwa namna moja ama nyingine, wito wako ni upi?
Da, kwanza nitashukuru Mungu, ujue katika mafanikio cha kwanza kumwomba Mungu. Na kitu ambacho nakitaka na kila siku nakiomba, mabosi waje, mabosi wajitokeze, waongezeke. Ya tutembele mandinga, si unajua mandinga yale macrown marenji ya mamikoko, si unajua sometime ile magari ya kifahari ya Asake wa Bongo brand, kwa mje kwa wingi, njooni kwa kasi, matajiri na wataka. Oya, matajiri na wataka jamani, matajiri Asake wa Bongo. Njooni jamani, mwekeze hela, si unajua habari ya town, habari ya mjini, si unajua so bongo tu mpaka mbele. Kwa matajiri na wataka jamani, nawaomba matajiri njooni, mwekeze hela, tumiliki manyumba, mapesa, tusaidie maskini ambao hawana uwezo, yatima, au sio? Asake wa Bongo nawaita jamani, matajiri.
Tumalize na hii. Wewe nimekuwa ni mtu ambaye una reply comment ama unajibu comment mara baada ya kuweza kuweka post yote mtandaoni?
Mi kiukweli napenda majibu moja moja, ila pia napenda sana kusoma comment. Ya kuna muda na utenga, kama muda fulani ikifika nasoma tu comment. Ya.
Nimekuuliza kwa sababu nataka nifahamu watu wengi ambao wanaua na comment kwenye post zako, comment zao ni zipi na una react vipi?
Mchanganyiko. Naweza nikasema wengi au wamekadiria au yani kwamba wengi wanatukana, wengine wanasifia, wengi wanasifia, wadogo wanatukana, wengine wanaponda. Nyingi ni nyingi. Yani kwamba tuseme zina balance, comment zina balance.
Sawa, tumalize. Zungumza na chochote ambacho kwa watu ambao wanakutazama muda huu kupitia YouTube channel yetu ya Nyundo TV ambao wanapenda kile ambacho wanakifanya. Pia zungumza na wale watu ambao hawapendi kile ambacho wanakifanya.
Da. Kwanza nianze na wale ambao wanapenda, au sio? Ya Asake wa Bongo, wa Bongo, oya tuko pamoja. Ndugu zangu, naomba mnisapoti Asake wa Bongo wa kwenu, au sio? Nakubali sana support yenu, niko pamoja na nyie. Naomba sana, naomba sana mnisapoti, msubscribe ma YouTube Asake wa Bongo, WhatsApp, sijui ma Facebook, ma Instagram Asake wa Bongo, au sio? Namba tawapa baadaye ya WhatsApp, au sio? Pia wale wanaonikataa, yani ndo kwanza napenda ujue nasikia la ukinitukana ukinichamba ujue Asake wa Bongo napenda sana, ndo kwanza nakuwa rafiki yako, au sio? Ya, kikubwa hivyo tu.
Yes, exclusive interview na Asake wa Bongo, mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawatamani kwa muda mrefu kuweza kukutana nao kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maisha, mziki na vitu vingine vya duniani. Mengi amezungumza kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya, kuhusiana na wale ambao wanamfananisha na Asake mwenyewe na wale ambao wanamfananisha na Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi amejaribu kusema kwa wewe ambaye upo tayari kumsupport, unaweza kumtafuta kupitia mtandao wa Instagram, anatumia jina hilo hilo Asake wa Bongo, ila YouTube pia Asake wa Bongo. Kupitia video hii unaweza ukaacha comment yako yoyote hapa ambayo unahisi itakuwa inaendana na hiki ambacho tumekizungumza. Lakini kubwa zaidi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.